Waligani mwanamichezo, kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, basi ni kusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea. Weekend hii tumeshuhudia michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali, huku vilabu 8 vikicheza katika michezo ya mkondo wa kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali. Tulishuhudia mchezo kati ya Simba dhidi ya Ahly, mchezo ambao ulitamatika kwa bao 1-0, Al Ahly akishinda bao hilo katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia tulishuhudia mchezo wa TP Mazembe dhidi ya Petro de Luanda, mchezo ambao uliisha kwa sare ya bila kufungana. Hivyo hivyo tukashuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo ambao ulitamatika bila kufungana, mchezo ambao ulitamatika kwa sare ya 0-0 katika dimba la Benjamin Mkapa. Tukashuhudia mchezo kule Tunisia kati ya Esperance de Tunis ambaye alikuwa mwenyeji wa mchezo huo dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo ambao ulitamatika kwa sare ya bila kufungana, kwa sare ya 0-0. Hivyo CAF wametoa kikosi cha wiki, wale wachezaji ambao walifanya vizuri katika vilabu vyao. Golini aliyefanya vizuri ni Mustafa Shabia wa klabu ya Ahly ambaye amepata wastani wa 8.2. Nambari 2 beki, nambari 2 ni Mohamed bin Hamida. Huyu ni beki kisiki wa Esperance de Tunis ambaye amepata wastani wa 8.3. Beki wa kushoto Ibrahim Keita, huyu ni beki kutoka TP Mazembe ambaye alikaba vizuri na alipata wastani wa 8.2, huku mabeki wa kati ambao walifanya vizuri ni beki kutoka Al Ahly Ahmed Kouka ambaye alifanya vizuri, alihakikisha anadhibiti Simba, wale washambuliaji wa Simba wasiweze kuleta madhara, hivyo alifanya vizuri na alipata wastani wa 7.7. Na beki mwingine pacha wake ni Ali Malu kutoka Al Ahly ambaye naye alipata wastani wa 7.7. Nambari 6 ambaye alicheza vizuri kiungo wakati ni Austin Oladapo. Huyu ni kiungo kutoka TP Mazembe ambaye alipata wastani wa 7.4, ambaye ni kiungo alifanya vizuri kuhakikisha na wakaba hawa Petro de Luanda wasiweze kupita na kuweza kuleta shida na kusababisha hatari, hivyo timu yake kuadhibiwa. Hivyo Austin Oladapo wa TP Mazembe nambari 6 wa kikosi cha CAF ambacho kilifanya vizuri mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali. Namba 7 winga huyu ambaye alifanya vizuri ni Yani Sase kutoka ASEC Mimosas. Huyu ni winga ambaye alifanya vizuri nambari 7 kutoka ASEC Mimosas ambaye alipata wastani wa 7.4, huku nambari 8 kiungo huyu nambari 8 Teboho Mokoena wa Mamelodi Sundowns alifanya vizuri kazi yake pale nambari 8 akiwa na wastani wa 7.5. Nambari 9 ambaye alijitahidi licha ya kuwa tukuona mabao mengi katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni Phil Traore kutoka TP Mazembe ambaye alijitahidi, ambaye alicheza nambari 9 alijitahidi hivyo kupata wastani wa 7.1, huku Lucas Costa wa Mamelodi Sundowns naye nambari 10 ambaye alijitahidi naye akapata wastani wa 6.5, huku winga mwingine ambaye alijitahidi Anderson Cruz huyu kutoka Petro de Luanda ambaye alipata wastani wa 7.4 wakati timu yake ikicheza na TP Mazembe. Ni winga ambaye alijitahidi licha ya kwamba michezo hii haikuwa na mabao mengi, tulishuhudia sare za bila kufungana. Hivyo hao ni wachezaji ambao walijitahidi na kufanya vizuri na kuingia katika kikosi bora cha CAF katika michezo hii ya mkondo wa kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali. Michezo ya marudiano inachezwa mwezi huu tarehe 5, hivyo michezo ya mwisho hiyo ya marudiano ambayo itapigwa katika viwanja tofauti. Yanga itasafiri kwenda kule Madiba nchini Afrika Kusini kuwavaa Mamelodi Sundowns katika uwanja wa ugenini. Nini hasa kitatokea katika michezo hiyo? Tusalie dakika 90 zitaamua nani wanaenda nusu fainali, hatua ya nusu fainali ya mabingwa barani Afrika. Salia hapa hapa, mimi nitakusogezea updates zote za michezo hii. Usisite kusubscribe ili ukawe wa kwanza kupata habari zote za kimichezo pindi ninapokusogezea.